Wakati anamwambia Nisbet kwamba tayari Yese amekuja ili anataka alale na mimi, na hoja yake kubwa ni kwamba hataki kujipatia uzao kwenye uzao wa Kiyahudi kwa sababu sheria inakataza na sheria inagoma sawa sawa na kitabu cha Torati. Biblia inasema huyu mwanamke sasa, kwa sababu alidhulumiwa haki yake ya kindoa, alidhulumiwa haki yake ya msingi, wakacheza mchezo kama mchezo wa Labani, ule mchezo ambao Labani alicheza kwa Yakobo. Biblia inasema Yakobo akampenda Raheli, lakini Labani akacheza mchezo. Wakati imefika wakati wa usiku, akamchukua Lecho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamchukua Lecho, akajikuta ameshalala naye, akifikiri kwamba analala na nani? Na Raheli. Mwisho wa siku akalala na Lecho. Sasa na huu mchezo pia ukarudiwa kwenye maisha ya Yese. Huyu mjakazi, kwa sababu alikuwa anamheshimu wa bibi yake ambaye alikuwa anamlea, ambayo ni Nisbeti, akaamua kwenda kumwambia. Sasa akasema, sikia, tutengeneze mchezo wakati mmekubaliane na majira na wakati, ili mkishakubaliana majira na wakati, mimi nitatangulia, ili akija usiku niweze kulala pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waweza kujiuliza, Yese alishindwa kujua ama alishindwa kutambua? Lakini pia tunaona Yakobo pia. Kwa hiyo kwenye misingi ya kidesturi ya Kiyahudi, maana yake kulikuwa na siri fulani ambayo ilikuwa imejificha katikati ya misingi ya miji. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa hana ile ustadi wa juu wa kuelewa kwamba huyu ni mwingine na huyu ni mwingine, kwa sababu hajawahi kukutana na yule mjakazi. Biblia inasema wakati alivyolala sasa na yule mwanamke, baada ya ile wakati ndio akapata taarifa, tazama, huyu mwanamke amepata nani? Ujauzito, ambao huu ujauzito ameupata ndio umebeba Daudi. Ndio maana Daudi akaanza kulalamika, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Utaenda tu ukipata muda utaenda kusoma kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 69 19 20 na Zaburi 69 kuanzia mstari wa 4, ndipo utaelewa kwa nini alikuwa na nani. Lakini pia tukiendelea kufuatilia kwa undani zaidi ili tujipatie ushahidi wa mambo haya ambayo Daudi alikuwa anasema. Ngoja tusome hii 69 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema, wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu, watakaonikatilia mbali wamekuwa hodari, watakaonikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo kweli. Lakini pia twende tukasome sasa ile mstari wa 19 mpaka 20. Biblia inasema nini? Biblia inasema, wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika na kufezeshwa kwangu, mbele zako wewe wako watesi wangu wote. Laumu imevunjwa moyo, nami naugua sana. Yaani ukifuatilia hii Zaburi yote ni maombolezo, yote ni maombolezo. Yote haya analia kwa sababu ya nini? Ya misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa baada ya haya Daudi anasema pamoja na kuwa ni mwenye haki, lakini tayari najua changamoto iliyotokea. Ni kweli nimezaliwa kwenye mwanamke ambaye alikuwa sahihi ndani ya ndoa, lakini baada ya kutoka ndani ya ndoa hakuhesabiwa tena kama halali, kwa sababu tayari ndoa ilikuwa imevunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba alizaa na mwanamke nje ya yule mwanamke, lakini alizaa baba mmoja mama mmoja katika familia moja. Lakini kwa nini anahesabika kama mtoto ambaye asiyekuwa na ndugu? Maana yake ni mgeni katikati ya ndugu, kwa sababu ndoa ya mama yake na baba yake ilivunjwa kwanza. Baada ya kuvunjwa tena, mwisho wa siku akajipatia katika kuiba, kwa sababu kusudi la Yese alikuwa analifanya kama kusudi aliyolifanya Yuda, kwa sababu Yuda pia alilala na mwanamke ambaye hakustahili, aliyefanya nani kwa Lutu pia vile vile. Kwa hiyo tunaona Yese pia anajibu misingi ya mlolongo wa ile kitu, anapata mtu ambaye anaitwa Daudi. Sasa Daudi anajikuta kwenye hii misingi, anajiuliza sasa, mwenye haki atafanya nini wakati amekosa majibu kwa sababu ya ile roho ya uasherati, Biblia inasema akatamani mke pia wa Uria. Wakati ametamani mke wa Uria akazaa Sulemani. Lakini pamoja na kuzaa, Daudi ni miongoni mwa wanaume ambao waliongoza kuwa na wake wengi sana. Ilifikia hatua mpaka anatongoza mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani we can you imagine unafikia hatua unasahau mpaka mke wako, unaenda tena unaanza upya. Unajua mimi nakupenda toka nimekuona. Mwanamke anacheka, anacheka, anasema unamcheka mfalme, mimi niko serious. Anasema mfalme, sikia, mimi ndo mwanamke wako wa Kitui, mimi mwanamke wako wa Machakos. Daudi anafanyaje? Analegea. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo ni nini? Ni misingi. Sasa Daudi akakaa akafikiria akasema, sasa inakuwaje kwenye maisha ya namna hii, nitafanya nini? Misingi ikiharibika nitafanya nini? Akakosa majibu. Naye Sulemani akasema, kwa sababu umekosa majibu, ngoja mimi nikujibu. Naye akatafuta wanawake. Biblia inasema akachukua wanawake karibia 700. Bwana Yesu asifiwe. Amechukua wanawake karibia 700 na masuria zaidi ya 300 akaweka ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo ni nini? Ni misingi. Kwa hiyo misingi ya Daudi tunaiona ni roho ya uasherati. Misingi yako ni ipi? Mara nyingi tukiingia kwenye changamoto tunashambulia tatizo, lakini tunakosa muda wa tathmini, tunakosa muda wa kutafakari. Shida sio tatizo, shida hili tatizo limeanza na nini? Shida sio kuomba, shida changamoto yangu imesababishwa na nini? Unaweza ukaingia ndani ya ndoa, lakini kama misingi yako ni kutokukaa ndani ya ndoa, hata ukiishi miaka 5, miaka 20, ile ndoa itakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una makusudi ya kuolewa, lakini haujaangalia misingi yako inakuruhusu kudumu ndani ya ndoa. Unaweza ukaomba Mungu nipatie mtoto, ukapata ujauzito, lakini misingi yako haihitaji kukumbatia mtoto. Mwisho wa siku vitu vitafanyaje? Vitaharibika. Kwa hiyo kabla hujashughulikia haja ya moyo wako, shughulikia kinachosababisha haja ya moyo wako isifanye nini? Isipate kutimizwa. Ndio maana Daudi akasema, nimejaribu kila namna, nimemtolea Mungu sadaka, nimemchezea Mungu, nimeendana sawasawa na mapenzi ya Mungu, mpaka Mungu ameappreciate maisha yangu, lakini why niishi katika roho ya usherati? Why niishi katika roho ya tamaa? Kwa sababu mimi ni mwenye haki, kwa sababu mimi nimekubaliwa. Je, nitafanya nini sasa? Kwa sababu misingi imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Akashindwa majibu, akapata Sulemani. Tunaona Sulemani pia naye akaendeleza uzao. Sulemani akapata pia uzao. Mwisho wa siku akamzaa Rehoboamu. Alipomzaa uzao ukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Uzao ulivyoendelea mpaka tunakuja kufika kwa mfalme. Tunakuja kufika kwa huyu mfalme wa mwisho ambaye ni Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Naye Hezekia, yote hiyo ni misingi ya nani? Ya Daudi. Sasa Hezekia pia naye ni mtu ambaye anapendezwa na Mungu, lakini kwa sababu ya ile misingi haikushughulikiwa na Daudi, wala Sulemani hakupata majibu, wala Rehoboamu hakupata majibu, pia na yeye ikafanyaje? Ikamwataki. Mwisho wa siku ikampiga Hezekia. Ikampiga namna gani? Akafunga tumbo la mke wake asipate mtoto. Biblia inasema akakaa bila kupata mtoto. Lengo lote la kutopata mtoto ili achepuke, atoke nje ya ndoa, ili atimize ile nini misingi. Kuna maisha unaweza ukayaishi si kwa sababu unapenda, lakini misingi inakuita, misingi inakudai, ile damu ya familia inakuhitaji. Ndio maana unaweza ukapanda ukawa na biashara kubwa, mwisho wa siku binivu. Unaweza ukawa na uzao mzuri, mwisho wa siku anadondoka kama kuku wenye kideri. Kwa sababu gani? Misingi inakuita kutoka Kitui, misingi inakuita kutoka Machakos, misingi inakuita kutoka Uganda. So kabla hujafurahia baraka, angalia misingi uliotoka ni misingi ya namna gani. Kabla hujamwambia Mungu asante kwa ajili ya wao watoto, angalia misingi inaruhusu kufukua na furaha ndani ya uzao. Kabla hujamwambia Mungu asante kwa ajili ya hii ndoa, usijisahau mwana wa Mungu, kumbuka misingi uliotoka inakudai urudi kijijini. Ndio maana kila unapojaribu kuinuka maisha yanakuwa Magumu. Bwana Yesu asifiwe. Shida sio wewe, shida sio eneo la kufanyia kazi, shida sio aina ya mwanaume, shida sio aina ya mwanamke, shida ni misingi imeharibika. Wewe ni mwenye haki ndio, unasali ndio, lakini tunafanyaje sasa? Kwa sababu mambo yameharibika. Amen. Biblia inasema huyu mfalme Hezekia baada yuko kwenye hiyo changamoto, naye nabii Isaya anakuja na masiara mengi, anasema unajua ya kwamba Mungu anataka kuue, Mungu anataka kuue. Sasa Hezekia akafikiria sana, kwa nini Mungu alitoa unabii